Niseme kifupi tu kwamba tunawakaribisha viongozi wote wa dini akiongozwa na ndugu yetu Sheikh Muhammad Ahmed Nuruddin Kishki maarufu Kishki, ambayo mlikuwa kila wakati mkisikia matangazo kupitia TV Man, kupitia mabango ambayo yaliyowekwa. Tunafahamu alhamdulillah kwamba kuna wengine walikuwa hawaamini kwamba anakuja. Hawezi bwana, wewe Masai inakuwa kutoka kule sio Kishki Kishki. Hawezi kuja, wewe acha uongo yako wewe. Kishki akuja mpaka na banka. Sasa niseme kwamba si haibu ukiinamisha kichwa. Sema elaka kasema yeuo. Yaani kwamba si aibu ukisema ni kweli amekuja. Si aibu. Lakini amekuja. Au kama basi hajakuja itakuwa ni kopi. Lakini meneja. Ya pili, kabla isasahau kabisa, shukurani kubwa kubwa viongozi wa misikiti wote wa Namanga ameweka tiki hili jambo, kutoka mkoa Arusha, katibu mkuu BAKWATA, Sheikh wa mkoa, katibu wa wilaya, wakata, wametia baraka zao. Ya tano, baada ya hapo akashikiliwa kasi hii na wakina mama. Nisione aibu kusema wakina mama ndio lichukulia swala hili kwa uzito. Na ukifahamu wakina mama ndio walezi wa kila kitu. Sisi Wamasai tunasema engwahe konorukuto. Tumbo ya mama anasaa binadamu aina nyingi. Nasa kasaa mweupe, mweusi, mfupi, mrefu, baadaye askari, kageuka si askari tena, kasaa jeshi, mpaka rais ndio unatoka kutumba ya mama. Sasa wale wa mama baada ya kusemekana ile jambo anapofanya kazi yao, Kishki hakuna, tumeshampigia simu amesema Kishki melotu, wale melotu. Ai. Kwa kweli mimi na furaha kubwa sana wallahi, baada ya kuona hawa watu hawa, chozi linitoka, na si chozi la kushtuka. Najua kuna mtu anaweza akatoa chozi la kushtuka. Sasa mimi nimetoa chozi la furaha kwa ajili Sheikh Nurdin Kishki. Tunaangalia kwenye TV tu, nyumbani kwangu anagombana, anasema weka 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 kama weka. Wanagombana kwenye mpaka na ile kitu inaitwa ile anafanya hii ile remote anavunjika wakigombana. Sasa leo sio kwa TV, ni live. Ero tuko kwa maana kile ni wewe. Hebu toka nikusalimie tu watu wakuone. Najua anakuona kama si kweli. Masha, ndio wewe mwenyewe huyo. Anaitwa nani? Sowai. Eva. Karibu sana. Na usitoshe kuna salamu imetoka wakina mama wale Waislamu waliosilimu wapya sehemu ya Matiani huko porini. Ameshona nguo shati, aina ya shati karempa rempa, akasema nikukabidhi kwa niaba yao. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sina mengi, nisipoteze muda. Niombe ruksa tu kwa niaba ya mashekh wangu Sheikh Abdulatif Muhammad, ambaye tuna ushirikiano mkubwa kwa upande wa dawa, Ibrahim, yaani jina lake anaitwa nani baba yake? Muhammad. Na tuko na viongozi hawa, kuna Abdulatif Silao Masai, yero rora birugulia ngana. Enda supa pookin. Huyo ni Sheikh na ni Kam. Alafu cha uzuri zaidi, sio cha ajabu, cha uzuri zaidi eti ni Masai. Haya, inakuja mwingine Yusuf Ustadh ule Sopon. Yorageje ndio watu ngani to. Roroge. Oh, nejia taa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Eva. Hawa ni Wamasai. Kwa hivyo mimi nikifaa hii helo habale yoya iye. Sasa msishangae, hawa ni Wamasai mashehe. Kwa hivyo niseme hivyo kwamba nina furaha kubwa sana kuja kututembelea na kutuona na kutusalimia na kutufahamu malengo yetu na makusudi yetu kuwaita hapa. Nisipoteze muda, nimkaribishe Sheikh Yusuf Ole Sopon, amkaribishe Sheikh wake Abdulatif Silao, na mimi pale kidogo nikimbie pale nilete hiyo warkarasha ile ambayo tumkabidhi shekhe hapa hapa mbele ya hadhara, ambayo itakuwa ni nani? Sheikh Muhammad Ahmed Nuruddin Kishki. Meneja, takbir! Takbir! Ndio hiyo.
نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله إن الله واحد لا شريك له ولا شيء مثله ولا شيء يعجزه، قديم بلا ابتداء دائم بلا انتهاء، لا يفنى ولا يبيد ولا يكون إلا ما يريد. والصلاة والسلام على من شرفه الله رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، نبي شرح الله صدره، ألم نشرح لك صدرك ووضع عنه وزرك ووضعنا عنك وزرك، وجعل الذل والصغار على من خالف أمره، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna furaha kubwa sana kuwa katika kongamano hili la dini, kwa sababu wakati kama huu ndio sisi tunapata ile fursa ya kutoa ile zaka ya mali zetu. Zaka ya mali yetu sisi ni elimu. Sasa wakati huu ndio tunapata wakati wa kutoa ile sadaka, tunapata ile wakati wa kuelekeza ile wajibu ambao kwamba Allah Tabaraka wa Taala ametupatia kwa wale ambao kwamba hawajapata. Pili, niko na furaha sana kuwa katika pahala hapa kwa ajili ya mambo ya dini, kwa sababu maisha ya mwanadamu inazunguka, lakini mwisho yake imma aljanna wa imma an-nar. Qulu shairu alfajru mahma tala fala budda min al-laylu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr, wal hayatu mahma tala fala budda min dukhuli al-qabr. Fayaqulu aidan falmautu babun wa kullun dakhiluhu, wa ya laita madaru ba'da al-mauti فالدار داران، دار جنات أن عملت بما يرضي الإله، وإن خالفت فالنار، هما محلان لا للمرء ثالثهما.
Anasema mwanachuoni huyu ya kwamba alfajiri hata kama itakuwa mbali lazima itapambazuka, naye uhai hata kama itakuwa mrefu, kuna siku mtu ataondoka ulimwenguni ataenda kaburini, si ndio? Tunaamini hivyo wote kwamba kuna siku utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Nayo anasema huma mahallani, ukienda kule mbele kaburini kuna njia mbili, huma mahallani la lilmar'u ghairihima, mbili, moja mwanadamu hata kuwa na nyingine isipokuwa moja katika mbili. Fadaru daru naimin in amilta bima yurdi lilah. Sasa janna ndio dari naim, idha amilta bima yurdi lilah, ukifanya katika yale ambayo kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Wa in khalafta, na ukienda kinyume, fannaru huma mahalani la lilmar'i ghairihima, hizo ndio mahala mbili, hakuna mahali ingine mwanadamu ataingia. Innal abrara fi naim wa innal fujara la fi jahim, wale wema watakuwa katika janna na wale wabaya watakuwa katika moto ya jahannam, naiyadhu billahi minan nar. Ndugu zangu Waislamu, katika haya safari hii ya mambo ya kidini, tunaomba Waislamu wote kwa ujumla tuweze kufuatilia zile darsa ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kutolewa na masheikh tofauti tofauti, ili tuweze kufaidika na mambo ya dini, kwa sababu Uislamu ndio ajili yake tumekusanyika hapa wote. Wa in yakhtalif nasaban yuallif bainana dinun aqamnahu maqama alwalid wa in yakhtalif nasaban, na nasabu yetu ikiwa tofauti tofauti, huyu ni Masai, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mtanzania, huyu ni Mjaluo, huyu sijui ni nani, huyu Msomali, huyu. Wa in yakhtalif nasaban yuallif bainana din. Uislamu imetuleta saa hizi tuko hapa wote kwa ajili ya Uislamu. Tumesahau kabila zetu. Aqamnahu maqama alwalid, tumeweka Uislamu kuwa ndio baba yetu. Watoto, baba anaweza kuwa na zaidi ya mke mmoja, lakini watoto wote watakuwa wanasibiana kwa baba, hata kama mama yao wametofautiana. Kwa hivyo sitakuwa ni mwenye kuzungumza sana, nitachukua fursa hii kumkaribisha Al-Akh Fadilatul Qadhi Sheikh Abdul Latif Silau, naye pia inshallah aweze kutukurubisha wote tukue pamoja. Neeku atejo tolao lemening Kiswahili, kiata enchipai sapuk oleng pikiponu aaku tenebo ntae taata tena olong. Kigira aponu aaku tenebo kipoito safari nikipuo alikio ilomon lenkai. Naa kajo itadua nkolong'i kumok oleng ashu itoning'o enkata naado oleng elikini ntae ilomon loosilamu. Kake ore amu kejo oshi enkumoi ormaasai kitaa ilchumari, kiyieu taata nikiponu aliki ntae nchere mikira ilchumari, kira silamu. Ore kulo tung'anak pookin otii ene naa silamu, mee ilchumari. Neeku kijito kigira aitanyit intae pookin tena tumo pikiponu aaku tenebo, nikiponu ainining ilomon lenkai peelo Olaitoriani alo arikoo yiok pookin teshumata. Ashe oleng.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Amma ba'd, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya safari hii ambayo kwamba ametuwezesha tukiongozwa na Sheikh wetu Sheikh Nurdin Kishki na kundi lake kutoka Dar es Salaam. Wameweza kufika hapa kwa sababu wameitikia mwito wa mzee wetu Ibrahim na wenzake ambao wamekuwa wakijitahidi katika maimamu, masheikh katika misikiti zote za Mombasa, za Namanga, na pia viongozi wengine walioko hapa. Ni furaha yetu kubwa sisi kuja hapa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neema kama hii. Nikieleza kwa mafupi, Ni kuwa sisi tulipokuwa wachanga katika sehemu ambayo inaitwa Kajiado. Kajiado County imepakana na nchi hii, na tuliposilimu tukiwa vijana wadogo na kina Sheikh Yusuf, tulikuwa tunashangaa sana sababu sisi ni vijana wa Kimasai wadogo, tumesilimishwa kupitia kwa fadhila ndugu zetu waliokuwa wanafanya kazi na shirika la Africa Muslim Agency. Na ilipotokea hali kama hiyo, tulichukuliwa tukawekwa shule, tukaanza kwenda kusoma Quran na kusoma nidhamu za shule, na tulipelekwa tukiwa na shuka zetu. Tulienda kujua kitu inaitwa nguo kule nje. Lakini mzee mmoja ambaye ni daktari mwanzilishi wa shirika la Africa Muslim Agency alikuwa anaitwa Dr. Abdurrahman Sumait, na alikuwa rafiki ya wazee wa Kimasai. Alikuwa anasema, nimezunguka katika nchi za Kiafrika, lakini nikashangaa sana nilipofika Umasaini. Tukamuuliza kwa nini, akatueleza ya kuwa nimejaribu kudadisi historia ya watu wa Masai, nikaona kwamba wamekaribia sana desturi na mila za Kiislamu. Tangu hapo zamani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya harakati zake za dawa akiwa Maka, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaitwa Quraish, ni jamaa zake, familia yake, na walikuwa ni watu wachungaji pia, na ngamia zao, ng'ombe, mbuzi, wanavaa shuka. Akatueleza kuwa katika mojawapo ya ibada tukufu sana ambazo ni za Kiislamu, nayo ni nguzo mojawapo ya nguzo za Kiislamu, ni ibada ya haji. Akatueleza Dr. Sumeid ya kuwa nimegundua katika nchi ya Kiafrika, nchi za Kiafrika na hasa nilipofika Kenya na Tanzania, aligundua kwamba Wamasai mavazi yao ya shuka ni kama hii ambayo mzee wetu amevaa hapa na wengine pale, na nimeona wengi wakivaa pale. Hata ni aibu pia mimi nimesahau zile zangu, nikienda dawa sehemu za Narok huwa wakati mwingine nilikuwa navaa. Akatuambia kwamba wanavaa mavazi ya shuka hata kama yetu ni nyekundu, lakini hiyo pia ikatazwi wakati wa ibada ya haji, unaweza vaa, lakini ile inapendekezwa ni nyeupe. Akasema hiyo ni mojawapo. Akasema na ya pili ni kwamba Wamasai wanaheshimu desturi na mila za kila mojawapo katika jamii na familia. Wanawake wamewekwa kuhifadhiwa, si wa kuchanganyikana na wanaume katika maeneo za ibada. Na wakati hiyo alikuwa ananieleza kwamba alisoma kitabu fulani ya padri moja Mjerumani ambaye ashaihubiri kwa miaka mingi katika kanisa ya Ngong Hills. Akasema aliandika kamusi moja ya Kimasai na akasema kuwa katika historia wa Masai sisi wengine hatujakuta hiyo, lakini wale wa zamani, wazee wa zamani na hawa wanaweza kutueleza, walikuwa wanaelekea upande wa Maka pia wakifanya ibada yao. Wanaketi chini ya mti, wanatafuta pahali jua inatoka pande hii na inatua huku, wanaangalia katikati kwa upande wa kulia. Hiyo mlima walikuwa wanaita Kerio kule
Oldonyio le Sinai.
Keja banyo
Mlima oldonyio le Sinai.
Oldonyo la Sinai.
Mlima wa Sinai.
Bas tukawa wanaelekea pande hiyo. Kwa hiyo walifanya research similarities mingi na wakagundua kwamba hatujatoka mbali. Shida kubwa tulikosa dawa, tulikosa mwito wa kuweza kutuelekeza. Na wakati hiyo sisi tukiwa tunasilimu tukiwa vijana wadogo, ulikuwa unakuta mzee Musa ndio Masai, mzee Ramadhan Samperu nadhani kijana yake yuko hapa, Salim, walikuwa ni wanahesabika, na mzee mmoja alikuwa anaitwa Yahya kutoka Loitoktok, wao wakatushikilia, na mzee mmoja anaitwa Oleomiri wa kutoka sehemu za rafiki sana wa ndugu yetu Haji Kesoi.
Ngong.
Yes. Na wazee kama hawa sasa wakakuja baada ya hapo wakajitahidi. Kwa hiyo tunaona bado tuko nyuma sana, na sisi vijana ambao tunafaa kufikisha ujumbe wa dawa, wengine wetu bado wanasoma, wengine wetu ndio wameanza kazi, lakini alhamdulillah tunashukuru kwa sababu tumekuwa tukishiriki katika harakati zote hizi kadri ya uwezo wetu, japo tuna shughuli mingi, na tunafurahia pia tukija maeneo kama haya. Tunafurahia sana tukiona mzee wetu alianzisha bidii kama hii. Na wakati hiyo hata akimwalika Sheikh Nuruddin Kishki na grupu yake hawakuwa na hali ngumu ya kuweza kufika kwa sababu walifurahia namna hiyo. Neeku loo Maasai lang kijito entoki nabo, melamita toi orkuak lormaasai Isilamu, naa ikilimu aitobiraki amu mikiure toki. Ore sii enikununo, meeta haja pee kintoki aure olomoni le Nkai tenikiyau enakop nikiponu aining'uno pookin, amu ekijito taake nchere peyie kintoduaya ate pemeeku ake ilo oltung'ani nilo aimin nemeeta entoki nijito, amu ore te musho enakop naa pookin ake peekipuo pookin shumata Enkai nikipuo aserem Olaitoriani. Kake enishomo naa enkoitoi torrono nemeeku naa sidai. Kake kiponu aalimu olomoni le Nkai nkolong'i pookin, nikiponu aliki intae sheria oosilamu enikununo, naa ilo omoni oyawua yiok enewueji naa iponunu atum pookin tene tekuna olong'i are nikitii enewueji. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, tutaendelea na harakati zetu. Wacha nimkaribishe Sheikh wetu, mgeni wetu wa heshima Nuruddin Kishki, Dai al-Maruf, falyatafaddal mashkuran. Jazakallahu khairan.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu Wanamanga, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo nina furaha isiyokuwa na kifani, furaha isiyoelezeka. Walima la, kwa nini nisiwe na furaha wakati leo tupo hapa Namanga, mpakani kabisa mwa Tanzania na Kenya? Hakuna kilichotuleta isipokuwa tu tumekuja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa ajili ya dini kwa ujumla. Furaha yangu imeongezeka zaidi baada ya kualikwa na ndugu zetu jamii ya Kimasai. Ni mara yangu ya kwanza mimi nafika Namanga, lakini Arusha, sijui mikoa yote ya Tanzania, alhamdulillah tumejaliwa kufika. Lakini nilipopigiwa simu, katibu wangu alipopigiwa simu akaambiwa, bwana, kuna mzee wa Kimasai anaitwa Alhaji Ibrahim anawaita, na tukapigiwa picha msikiti ule pale unaitwa Masjid Al-Muhtadin, msikiti wa wale walioongoka, waliosilimu. Na kwa kuwa mimi ninavyoifahamu jamii ya Kimasai, zamani hapo walikuwa hawana dini kabisa, na sasa hivi hapa tunapozungumza wengi wao wamechotwa na manasara. Tukifanya valuation, idadi ya Waislam, Wamasai walio Waislam na Wamasai walio manasara, bado idadi ya Wamasai walio manasara ni kubwa zaidi kuliko idadi ya Wamasai walio Waislamu. Kweli si kweli? Tukasema hapo ndo pakwenda kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kufika. Wakati mzee anazungumza Nilikuwa najaribu kuwatafuta Wamasai wenyewe nikawa siwaoni, lakini baadaye nafsi yangu ikaniambia Wamasai Waislamu siku hizi sio lazima wavae sana ya mashuka. Huoni pembezoni mwako kuna kadhi msomi Masai, alafu aliyesimama akaongea, ukimrekodi hukutoa sura yake unaweza kufikiri Mwarabu alikuwa anaongea, lafdhi yake ilivyokuwa ni nzuri, Sheikh Yusuf. Nikasema alhamdulillah, sisi tumezoea Sheikh mpaka mkivaa hivi ndo tunaamini Wamasai, si ndio jamani eh?
Wako wengi sana hapa. Sheikh atakuja. Yaani kesho atajia kama nini.
Na kama inawezekana,
Ndio hawa hapa wanakuja.
kama wale wanasema wamesilimu kijiji kizima, twendeni kesho tukawaone.
Ndio hawa hapa. Tutakwenda.
Hao ndio waliosilimu au ndio bado hawa?
Hawa ndio waliosilimu baadhi yao, na wengine sio wote waliosilimu. Baadhi yao watatu, wanne, watano, na kuna kijiji kizima kabisa.
Ndugu zangu, kabla ya kusema chochote, Haji Ibrahimu hapa, mzee Haji Ibrahim mwanangu huyu, naweza mkashangaa sasa, mbona yeye mzee, mimi kijana? Mimi mtoto wangu wa kwanza nimemuita Ibrahim. Kwa hiyo hawi mwanangu huyu?
Mimi bwana.
Mwanangu huyu.
Wacha nikusalimie basi bwana.
Asante mwanangu.
Haya, ashina ile.
Umeona alipokuwa na heshima mwanangu eh?
Naam, shukrani kabisa.
Kanyanyuka na nisalimia babake.
Naam, naam.
Asante. Ndugu zangu, mzee anasema kwamba akina mama wamesimamia sana ujio wetu. Uzoefu mdogo nilionao, experience ndogo nilionayo, wanawake wa Kiislamu wako mbele sasa hivi katika mambo ya dini kuliko wanaume. Hii nimeona Tanzania nzima, tumezunguka mikoa yote kasoro mkoa mmoja tu. Tumezembea East Africa yote hii, tunaona mashallah wanawake ikbali yao ni kubwa, mwitikio wao ni mkubwa kuliko wanaume.
Sawa.
Na hata hapo ukiangalia wao ni wengi kuliko nyinyi hapa.
Kweli.
Kwa hiyo wanaume msikasirike, huu ndio ukweli. Inshallah kama kesho natamani tuende kwenye kijiji kile cha uliosema wamesilimu, alafu kabla tujaondoka tukipata muhadhara moja kina mama tutafurahi pia, maana wao kama walivyosema al-ummu madrasa in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi.
Tutakwenda. Tutakwenda. Inshallah. Aiwa. Naam.
Ukimwandaa mama umeandaa
Kabisa.
jamii nzima kwa ujumla. Mawaidha yangu leo nataka niyatoe ndani ya sharhu thalathati al-usul, kitabu cha tauhid, na tunataka mimi na nyinyi tuishi na yale masala muhimu sana ambayo kila Muislamu anatakikana lazima ayajue. Narudia, si khiari, ni lazima kila Muislamu ayajue. Na katika darsa yangu nitauliza maswali. Atakaipatia maswali nitachukua CD hapa kwa kameraman, tutampa zawadi ya CD ya mawaidha akaangalia nyumbani. Ndugu zangu, almasailu al-arba'a allati yajibu ala kulli insanin an yata'allamaha. Kuna masala manne, kuna mambo manne ni lazima, ni wajib juu ya kila mtu ayajue. Waislamu tuko wangapi hapo? Kila anayejijua kwamba ni Muislamu mkono wake ni uone juu au fanya hivi. Huku mashallah, jukwaa kuu mashallah, mayahitaji kina mama kule mashallah. Sasa we kama Muislamu lazima ufahamu ya kwamba dini yetu inatutaka lazima tufahamu mambo manne. Mwanawachuoni Muhammad ibn Salih al-Uthaymin wakati anazungumzia ilmu akasema al-ilmu ilmani, ilmu zipo aina mbili. Anasema ilmu daruri wa ilmu nadhari. Kuna elimu ya lazima juu ya kila Muislamu, mpaka maamuma lazima kuna mambo anatakiwa awe anayafahamu na anayajua. Alafu ilmu ya pili ni ile ilmu inahitaji fatawa, inahitaji masala ya kufutu masala, mambo ya makadhi, hayo tunawachia kina Sheikh Abdul Latif. Lakini hii ilmu ya kwanza ya kila mtu lazima ajue ni yale almalumu min ad-dini biddarura, mambo ambayo ni lazima kila Muislam apate kuyajua. Mfano, kushotoni kwangu hapa, kam arkanu lislam, nguzo za Uislam zipo ngapi? Ngapi? Khamsa. Masha Allah, takbir. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Sio unaulizwa kama arkanu lislam unasema Allahu a'lam, Allah ndo anajua bwana, mimi sijui. Wallahi, kwa hali hiyo kuna mambo usipoyajua wallahi lazima uje kuadhibiwa siku ya Kiyama. Lazima uulizwe kwa nini hukuyajua haya mambo. Yuko Mchaga mmoja Dar es Salaam kule aliwahi kuulizwa bwana, anaitwa Mangi. Hapo Wachaga hapa eh? Aisee Mangi, nguzo za Uislamu ziko ngapi? Akasema aisee, inategemeana na ukubwa wa msikiti. Sasa katika Uislamu hili halipo. Ukiulizwa unasema nguzo za Uislamu ni ngapi? Tano. Nguzo ya kwanza muhimu kuliko nguzo zote, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, kutambua na kujua wazi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake Allah. Nguzo ya pili kusimamisha sala tano, na nguzo ya tatu kutoa zaka. Nguzo ya nne saumu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan. Na nguzo ya tano hajju baitillahi alharam liman istataa ilayhi sabila, ni watu wenye uwezo kwenda kutekeleza ibada ya hija. Sasa ndugu zangu, almasailu alarbaa allati yajibu ala kulli insanin an yataallamaha, masala manne, mambo manne ni wajib juu ya kila mtu apate kuyajua na kuyafahamu na kuyatambua. Almasala alula, masala ya kwanza kabisa katika hayo masala manne, alilmu. Lazima kila Muislam awe ana ujuzi huu, awe ana ujuzi huu. Lazima kila Muislam awe ana ilmu hii. Ilmu gani? Wa huwa ma'rifatu al-abdi rabbahu wa nabiyahu wa dinahu al-islam bil adilla. Ni lazima juu ya kila Muislam awe ana ujuzi wa kumtambua nani? Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na lazima kila Muislam amtambue, amjue ukweli wa kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la tatu katika haya, maarifatul abdi rabbihi, maarifatul abdi rabbahu wa nabiyahu wa dinahu. Na jambo la tatu, lazima uwe unafahamu dini yako. Alilm, tumesema jambo la kwanza kabisa kila Muislamu lazima ana nini? Awe na nyinyi huku mniangalia mimi, Wamasai kila siku mnawaona, mimi ndo mgeni. Nyinyi huku lazima kila Muislamu awe ana ilmu ya kumjua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mangapi?
Majina 99. Allah anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina mazuri mazuri, basi mkimwomba muombeni kwa majina yake. Na Mtume anasema inna lillahi 99 isma faman ahsaha dakhala aljanna. Allah ana majina 99, mwenye kuyahifadhi kichwani huyo ataingia peponi. Nani amehifadhi majina 99 ya Allah? Nani? Yupo mtu ambaye kahifadhi majina 99 ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, alafu Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar. Nani anaweza kutusomea majina 99 ya Allah subhanahu wa ta'ala? Atakayetokea akasoma majina 99 ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nitampa zawadi ya pesa yote kichwani. Ndugu zangu, lazima umtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq walimchallenge washirikina, wakamwambia hal raaita rabbak, Mola wako ushawahi kumuona? Nyinyi Waislamu mnaabudia kitu ambacho hamjakiona, Mola ambaye hamjamuona. Unajua upande wa pili wanapenda sana kutuchallenge, kutuchokonoa chokonoa. Akasema naam, nimemuona Mola wangu. Akaambiwa tutajie yukoje? Anasema mbingu saba bila ya nguzo, ardhi hii iliyotandazwa hainesinesi, haichezi, milima, miti, bahari, wanyama, wanadamu. Anasema hawa wote ni ishara na alama ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Warabu wanasema alba'ratu tadullu ala alba'ir walatharu yadullu ala almasir. Wamasai, nyinyi mnachunga sana nini? Ng'ombe. Sasa hii ukiona hapa kuna kinyesi cha ng'ombe, kinyesi cha ng'ombe tena kipya kabisa cha moto moto, unajua kwamba hapa kapita nani? Kapita ng'ombe. Umemwona? Lakini hujamwona. Wewe umeona nini? Kinyesi. Unajua hapa ng'ombe iko karibu, sasa hii kajisaidia hapa, sio? Sasa ili ujue kwamba Allah yupo, kitendo cha wewe kuwepo tu peke yake ni kwamba Allah yupo. Wewe ni dalili ya kuwepo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, aina Allah? Allah yuko wapi? Allah yuko wapi? Vijana, Allah yuko wapi? Yuko wapi? Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Yaqulu al-Bukhari ay ala wartafa. Katika masala manne ambayo lazima kila mtu ayajue, masala ya kwanza, lazima uwe una ujuzi wa kumtambua Mola wako, mtume wako na dini yako kwa ujumla. Hakuna faida ya wewe kumwabudia Mola usiyemjua, hata kwa huwezi kupatia kumwabudia kwa usahihi kwa sababu humjui. Man jahila shay'an adahu, atakayekosa kujua kitu huyo ni rahisi kukifanyia uadui kile kitu. Allah subhanahu wa ta'ala, ili umtambue, ujue majina yake, Ujue sifa zake, uamini ya kwamba yeye ndiye aliyekuumba na yeye ndiye anayekupa riziki, anayekupa chakula, na yeye ndiye aliyekupa watoto, na yeye ndiye aliyeumba ng'ombe, akaumba mbuzi, akaumba ngamia, akaumba watu. Kila kilichopo katika ulimwengu huu ni vile ambavyo amevitengeneza yeye na ameviumba. Allah, ili mtambue vizuri, ufahamu ya kwamba yuko juu ya arshi yake. Naam, yuko na sisi muda wote, lakini hayuko na sisi kwa dhati yake, bali yuko na sisi kwa ilmu yake, kwa ujuzi wake. Anamwambia Musa na Harun, anamwambia nini? Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Msiogope nyinyi Musa na Harun, nendeni kwa Firaun, mimi niko pamoja na nyinyi. Yuko pamoja na wao kivipi? Asma'u wa ara, ninasikia na ninaona. Ndugu zangu, lazima umtambue Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtambua. Ukimtambua rahisi kumthamini, rahisi kumwogopa, rahisi kumhofia. Sasa hivi hapa atokee chui hapa, chui au simba, tutakaa hapa eh? Nyie watoto mtakaa hapa mkiona simba sasa hivi kaja hapa? Kwa nini eh? Mnamwogopa. Kipofu ambaye amezaliwa hali ya kuwa haoni kabisa, alafu ghafla Allah akamfungulia macho yake, kakutana na simba, atamwogopa? Hawezi kumwogopa kwa sababu hamjui nani huyu. Anaweza kafikiri labda mbwa tu mkubwa mkubwa hivi, lakini wewe unamjua simba kwamba anatisha, simba ni mkali, simba anaweza akakuua, ndio maana unamwogopa. Sasa Allah tumuulize, nani katika viumbe wake wote ambao wanamwogopa yeye? Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Fatir anasema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wanaomwogopa Allah katika waja wake ni wale waliosoma, kwa sababu ukisoma utajua thamani ya nani? Ya Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, al-ilm, lazima kila mmoja wetu ajitahidi asome ilmu ya dini ya angalau ya kumtambua Mola wake na mtume wake na dini yake kwa ujumla. Wa huwa ma'rifatu al-abdi rabbahu wa nabiyahu. Na ilmu hii ninayoizungumzia hapa ni ile ilmu ambayo itampa maarifa mja, maarifa ya kumtambua Mola wake, lakini kitu cha pili na maarifa ya kumtambua mtume wake. Nani anajua mtume wa mwisho anaitwa nani? Anaitwa nani? Nyinyi hapa mlio hapa. Mtume Muhammad. Baba yake yeye anaitwa Muhammad, baba yake anaitwa Abdullah, sawa? Mama yake anaitwa Amina. Angalau basi ujue hivyo. Ameoa wake wangapi Mtume Muhammad? 11, 11. Wawili wamekufa kabla yake na 9 wamekuja kufa baada yake. Mke wa kwanza kabisa wa Mtume Muhammad anaitwa nani? Khadija. Watoto mashallah. Khadija kabla ya kuolewa na Mtume aliolewa na wanaume wawili. Alipoolewa na Mtume amemzalia Mtume watoto 6, wawili wa kiume na wanne wa kike. Angalau basi ujue hayo. Ukiulizwa mke wake wa kwanza, Allahu aalam, sijui. Lakini ukiulizwa mchezaji wa mpira, Huku mnapenda mpira huku? Napenda mpira eh? Uchawi wa kizungu. Timu yako timu gani Sheikh hapa? Watoto? Hebu nitajie superstar mmoja wa mpira. Eh? Mnajua kila kitu. Alam ya'lam bi anna Allah yara? Hujui kama Allah anakuona? Taja tu wewe. Mimi najua yuko mmoja anaitwa Messi, Ronaldo, Panado, Lakini leo Waislamu wa sasa hivi wote wanajua majina ya wazungu wote wachezaji wa mpira, lakini hawajui jambo lolote kuhusu mtume wao, hawajui jambo lolote kuhusu maisha ya mtume wao, hawamjui mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa wapi, hawajui mtume sallallahu alaihi wasallam amefia wapi. Wewe unajua amezaliwa wapi? Anasema amezaliwa Makka. Amewahi kumuona babake? Hajawahi muona babake. Tena mtume ni yatima wa ajabu sana. Afadhali yatima wa sasa hivi shekhe, anaweza kawa babake anamjua, amekufa mzee akiwa na miaka, yeye akiwa na miaka 8 10, anamkumbuka kidogo, hata picha iko. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake anakufa wakati mtume yuko kwenye tumbo la mama yake. Kalelewa, amezaliwa akiwa yatima, akalelewa akiwa yatima. Hajasoma skuli yoyote, hana baba kumsomesha. Mama amefariki baada ya yeye kuwa na miaka mingapi? Miaka 6. Mama anakufa, hamna baba, hamna mama, atasoma vipi? Lakini Allah akamwambia nitakusomesha na utakuwa msomi nambari 1 duniani. Na mpaka hivi leo hakuna anayeweza kumzidi Mtume Muhammad kwa ilmu zote. Ndugu zangu, ameoa akiwa kwanza amechunga mbuzi. Masai nataka usikie hapa. Amechunga wanyama. Kuchunga wanyama ni sunna ya Mtume. Mitume hawakuwa wakulima. Wakulima mtanisamee kama mupo hapa. Mnajua wakulima? Wakulima mnajua eh? Warangi ndo wakulima. Msikasirike kwa sababu mkigoma tu tutakufa na njaa. Kwa sababu chakula pia muhimu. Mitume takriban wote wamechunga. Allah alikuwa anawaandaa. Wakiperform katika kuchunga wanyama, wataperform zaidi kuchunga nani? Binadamu. Kwa hiyo akiwa mtoto mdogo amechunga wanyama. Alipofika kuwa kijana amekuwa mtumishi, mfanyabiashara, anabeba mali za Bibi Khadija, anatoa huku Makka anapeleka maeneo ya Sham. Ameoa akiwa na miaka 25 na mke wake wa kwanza anaitwa Bibi Khadija, alikuwa na miaka 40. Nani mkubwa wa bwana na bibi? Eh? Bibi eh? Unajua Kiswahili chenu nyinyi wa Kenya na sisi Tanzania tofauti. Sisi bibi ndo nyanya. Alafu nyanya yenu nyinyi sisi ni tomato sauce tunakula nyumbani nyanya. Na sasa hivi Tanzania ukisema yule bibi yake fulani, manake girlfriend wa fulani, sio mke halali, ndio bibi. Na bwana hivyo hivyo ni boyfriend. Lakini ukija Kenya, mzee amezungumzia habari ya simu, niliwahi kusoma message nchini Uingereza kule London, Muislamu mmoja Mpakistani, ana ndevu, anavaa nguo za Kipakistani. Yule anayekatisha tiketi za basi siku moja alimzidishia pesa maksudi, aone kwamba Waislamu hawawezi au wanachunga amana, atarejesha hii pesa yangu, harejeshi. Jamaa amepewa haraka haraka kati ya mfukoni, ameenda kazini. Wakati anaangalia mfuko, anaona jamaa kamrejeshea pesa mingi sana, pesa nyingi sana. Akasema hii sio haki yangu, hii lazima nikipanda tena jioni ile basi nitarejesha hii pesa. Alipopanda jioni akaambia, wewe umeniongezea chenji nyingi sana, pesa yako hii.
Akamwambia, katika hali ya kawaida binadamu harejeshi pesa. We kitu gani kilichokusukuma kurejesha hii chenji? Akamwambia, dini yangu. Akamweleza Mtume namna alivyofundisha kuchunga amana za watu. Yule bwana akamwambia, nataka nikwambie, wewe uko tofauti na jamii yetu ya kizungu, ulivyo, una ndevu, unavovaa. Mimi nimefanya makusudi kukupa hii pesa nione utarejesha hurejeshi. Nimeamini kwamba wewe ni mwaminifu. Anasema baada ya masiku machache yule jamaa akaingia katika Uislamu. Sasa nyinyi hii simu mkiiba, hawa Masai ambao tunataka wengine waingie Uislamu watakimbia. Watasema Waislamu wenyewe wezi wameibiana simu. Yule uliokota hiyo simu naomba ukabidhi kwa yule ambaye au ulete hapa mbele tuweze kumkabidhi mwenyewe. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameoa akiwa na miaka 25. Mke wake wa kwanza amemletea watoto 6. Na ameoa wake wengi sana kwa sababu yeye ameruhusiwa. Ana kitu kinaitwa khususiyat an-nabii. Kuna vitu ambavyo ni special kwa ajili yake, hatuwezi kushindana naye. Na katika dini ya Masai nasikia pia nyinyi mnapenda kuoa wanawake wengi. Kina mama mtanisamee, najua kitu ambacho hampendi duniani ni hicho.
Ni kweli.
Ni kweli?
Asili yetu ni wanne, asili kabisa wanne.
Asili yenu wanne. Wewe una wangapi?
Nabo. Haiko are mbili.
Mbili. Anasema nayo mbili, yani wawili. Sasa mkienda kwenye Ukristo kwa mtabanwa banwa, mke mmoja kama mamako mzazi, hakuna kuachana mpaka kiyama. Wanakuambia mmefunga pingu. Pingu kwani imekuwa jela? Lakini Uislamu unasema muishi kwa wema, ikishindikana mwachane kwa wema. Talaka katika Uislamu haikuletwa isipokuwa kwa ajili ya kumgomboa mwanamke na kuonyesha kwamba mwanamke sio mtumwa. Na Sheikh Abdul Latif Qadhi hapa anajua. Maana unaweza kusema kwa nini Uislamu umeweka kuachana. Sasa Sheikh, kama unalazimisha watu wakae pamoja kwa lazima na watu mapenzi yashaisha, si watauana? Si watawekeana sumu? Sasa kwa ndugu zangu, lazima tumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumfahamu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ameoa akiwa na miaka 25, amepewa utume akiwa na miaka 40, na amekufa, amefariki akiwa na miaka 63. Amezaliwa Makka, akafia Madina, na yeye ndio mtume wa mwisho. Na ndio maana huwezi kukuta shekhe alim katika ulama wa Kiislamu akidai kwamba yeye ni mtume au nabii. Ushai kuona Masai kama Waislamu tukisema nabii Kishki, ushai kusikia? Waliyadhu billah. Lakini wenzetu kila siku kuna manabii. Uongo kweli? Utasikia nabii Paulo, nabii sijui nani mwingine, nabii. Huo unabii mnaupata wapi nyinyi? Unabii unafikiri kazi ndogo?
Naokota tu.
Mtu anaota tu majini anamotesha usiku, anakuambia ya Mungu ameniotesha. Sasa dini iliyo sahihi yenye usalama kwenu nyinyi ni dini ya Uislamu. Jambo la tatu katika hiyo ilmu, maarifa ya mja kumjua Mola wake, mtume wake na dini yake. Wa dinahu bil adilla, tena kwa dalili. Dini iliyo sahihi ndugu zangu ni dini ya Uislamu. Kitabu ni kile kile toka kimeteremshwa kwa Mtume Muhammad mpaka hivi leo, zaidi ya miaka 1440 zaidi, manake kiko vile vile akibadiliki. Lakini nani inaitwaje ile ya kwao jamaa? Bible, Biblia, inabadilika kila siku.
Kila Jumamosi na Jumapili waga anaongezwa au kupunguzwa.
Anasema mzee hapa kila Jumamosi na Jumapili inakuwa inaongezwa au inapunguzwa. Lakini katika Uislamu kitabu ndo kile kile, hakuna kubadilika. Angalia leo Masai akiswali au akipiga adhana atapiga kwa lugha ile ile moja.
Qur'ani ile ile, Mchina atasoma Qur'ani ile ile kwa lugha ile ile. Uislamu una dalili mbalimbali za kuonyesha kwamba ni dini ya haki. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje. Allah anasema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki, dini iliyo ya sahihi, dini ya kweli mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Hii ni Alu Imran kwenye aya ya nambari 6, 5, 6 huko, au mwanzoni mwanzoni mwa suratu Ali Imran. Ukienda baada kurasa 2-3 anasema waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala min, atakayefuata dini isiyokuwa ya Kiislamu hatokubaliwa, imekula kwake. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na akhira atakuwa miongoni mwa waliokula khasara. Ndugu zangu, kila Muislam anatakiwa asome, amjue Allah ni nani, mtume wake ni nani, na dini yake ni nini. Ala al-aqal usome uweze kujua namna ya kuswali, namna ya kufunga. Lakini leo Sheikh wangu Sheikh Abdul Latif, mimi na kipindi katika television ya au kingamuzi cha Azam, kuna channel inaitwa ZBC2 kila Jumamosi saa 4 kamili usiku mpaka saa 5, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani nzima pamoja na sita yake saa 5 mpaka saa 6. Maswali ambayo tunaulizwa na Waislamu, Sheikh, unaweza kukimbia. Asalamu alaikum Sheikh. Wa alaikum salam. Naitwa fulani, napiga simu kutoka sehemu fulani. Naam, uliza swali lako. Eti shekhe, yafaa kwenda kula futari kwa mama ntilie ambaye hajaolewa? Yaani hii ni wazi kwamba Waislamu kusoma hatutaki. Sasa yule kuolewa na kutoolewa inahusiana nini kufutari? Au mtu anakuuliza yafaa kwenda kufuturu kwa mama ntilie ambaye si Muislamu? Mahouse girl ambao wanatupikia nyumbani wengine sio Waislamu, mbona huulizi kwanza hapo hapo nyumbani kwako huulizi? Haina neno, haina shida. Katika sharti za kusihi funga hiyo haimo. Si umenunua kwa pesa yako ya halali, chakula si cha halali, nunua. Hivi karibuni nimepigiwa simu kutoka London kwenye channel, binti anasema dada yangu ameozeshwa na mama, mama ndo walii. Kwa nini? Baba alishakufa siku nyingi, hamna mawalii wengine, makaka maami hawapo? Kusema wako mabrother lakini wako mbali mbali, wanajua wamesikia sikia tu kama kaolewa. Walii mama, toka lini mama anakuwa walii? Mtihani ndugu zangu, at least soma vitu vingine vidogo vidogo, usihangaike kumsumbua shekhe. Anapiga mwingine simu anasema shekhe, nimefunga alafu mke wangu wakati ananifunga hii kifungo cha shati kanishika kidogo kwenye ngozi, funga yangu imeharibika. Sasa hii inahusu nini? Maswali yale yale. Tukamkaribisha siku moja Sheikh Abu Hamza wa Mombasa, asema Sheikh bana, nyinyi maswali yenu ya kifiki tu. Kama watu wetu ndo hawa, hawana maswali zaidi hayo. Ikifika mchana Ramadhani naweza kuoga. Sasa kuoga inazuia nini nafunga? Kwani wewe umeingia kwenye mto? Ungeingia kwenye mto tungesema kuna akwali ya maulama, lakini usimoga hivi tu. Yaweza, inafaa kupiga mswaki wakati mtu umefunga. Tusome Waislamu, madrasa zipo, mashekhe wapo, lakini Waislamu hatutaki kusoma. Kule Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Kila moja shekhe huko, Mtu akwambia mimi dini kwa mimi kusoma sijasoma, lakini mambo ya dini hunidanganyi. Mambo ya dini hunidanganyi. Sasa we shekhe, we mwenyewe ushaanza kusema kusoma hujasoma, alafu kwenye dini tena usidanganywe vipi? Kwa hiyo Waislamu kujua kumekuwa kwingi sana. Leo ili uwe sekretari wa ofisi fulani lazima ukasome course maalum, sio? Leo lazima ujue kompyuta ukasome nini? Course ya kompyuta. Leo ili ujue English, ndio nashangaa Mwafrika anaongea English vizuri. Eh bana, vipi umezaliwa Washington wewe? Hapana, hapa hapa tu. Umejua vipi? Si nimeenda skuli nimesoma. Njoo mlete kwenye lugha ya Mtume kwenye Kiarabu kwamba yani aiwa. Basi ndio haya maneno yake. Sasa kule umeweza vipi kusoma huku kusoma utaki? Kule unalipa pesa Sheikh, sawa eh? Huku kwenye dini bure. Umma wa Kiislam hasa Afrika hapa, wallahi tutaendelea kuangamia ikiwa hatutosoma dini yetu ipasavyo. At least ala alaqal tusome yale mambo muhimu ya kumjua Allah, kumjua Mtume, kujua dini, kujua sala, sharti za kusihi kwa sala, mambo gani yanaharibu udhu, mambo gani yanaharibu sala. Subhanallah. Na ndio maana ni rahisi leo majority sasa hivi ya East Africa, Tanzania, Kenya, dhehebu gani ambayo ni kubwa sana katika Uislamu? Ahlu Sunna wal Jamaa. Lakini wako watu leo kazi yao wao ni kutukana masahaba wa Mtume. Wanamtukana bibi Aisha, wanamtukana Hafsa mke wa Mtume, hawamtaki Abu Bakar as-Siddiq, wanamlaani, hawamtaki Umar, wanamlaani, wanakwambia baada ya Mtume. Hao nasikia wamekuja kuchukua mpaka Wamasai sasa hivi. Wallahi sisi tuna masulia makubwa sana. Hatujui dini, ndio maana hatuwezi kutofautisha baina ya nani na nani. Kwa ndugu zangu, almasail al-arbaa allati ala kulli insanin an yataallamaha, mambo manne ambayo kila mtu lazima ayajue. Alilm, lazima kila mtu awe na ilmu, ujuzi wa kutambua haya. Wa huwa ma'rifatu al-abdi rabbahu wa nabiyahu wa dinahu bil adilla, lazima umjue Mola wako kwa dalili, kwa ushahidi. Abu Bakar alipoulizwa anasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, nimemjua Mola wangu kwa sababu ya Mola wangu, na asingelikuwa Mola wangu nisingelimjua Mola wangu. Anasema mmoja wasemaji, faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu wa kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli ayatin alamatun tadullu ala annahu wahidu. Vipi leo watu wanamkataa Mola? Vipi leo umkatae Allah subhanahu wa ta'ala, wakati kila ishara iliyopo katika dunia hii dalili tosha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo? Tumjue Allah, tumjue Mtume Muhammad, sira yake walau kwa uchache, tuijue dini yetu. Kisha jambo la pili akasema mwanawachuoni huyu, alamalu bihadha alilm, ilmu hii kuifanyia kazi. Mashekhe, Allah amekujalieni nyinyi mna ilmu, dhima mtakuwa mnayo, hamwezi kutafuta udhur mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ambao tuko Dar es Salaam, Temeke, tunapambana upande wetu. Nyinyi upande wenu hakikisheni mnapambana kile alichokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, mkifanyie kazi na muwafikishie watu wenu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Allah atamtakia kheri basi humzindua katika dini, hufungua fahamu yake katika dini. Nafurahi kuona watoto wadogo hapa wananijibu maswali. Mimi nauliza, wao wanajibu haraka haraka, Masha Allah.
Na wakubwa tunatakiwa hivyo. Hakuna kukua mbele ya ilmu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila mwaka Jibril alikuwa akimteremkia mara moja ndani ya Ramadhan kumsomesha Quran, na ule mwaka ambao amefariki amemteremkia mara mbili kumsomesha Quran. Wewe leo kusoma Qurani hutaki. Leo wazazi wote wanajali skuli kuliko madrasa. Kweli si kweli? Mtoto skuli ana uniform nzuri, pea 1 2 3, viatu vizuri. Mtoto anaenda skuli asubuhi mpaka saa 11 jioni, yuko skuli tu, anasoma nini huko muda wote huo? Akirudi huku hata kanzu hana. Mtoto akikompea, mbona baba nikisema nataka uniform anashona haraka haraka, lakini nikisema nataka kanzu ya tahfidh ya kwenda kusoma Quran anasema sina pesa. Leo Waislamu wenyewe tunathamini elimu ya sekula kuliko elimu ya dini. Vipi tutapata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi nitaishia katika hii tu, alilmu, ilmu ambayo itamfanya mja amtambue Mola wake na amtambue mtume wake na aitambue dini yake kwa ushahidi na kwa dalili.
Naam.
Naam Sheikh.
Salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Afadhali kidogo. Sasa kuna matangazo mawili. Kwanza, tangazo la kwanza, kuna CD yetu wa Sheikh ndio siku hapa mbele wa kina mama inauzwa shilingi 2000. Shilingi elfu ngapi? Mbili ya Tanzania. Wewe ni Kenya na pesa ya da. Mia moja tu ya Kenya. Ya Tanzania kekare. Hiyo la kwanza. La pili, nakwenda kumchukua imamu wa Kajiado yuko hapo mpakani, lakini niombe nimkabidhi shekhe zawadi yake niliyotumia kutoka kule kabla sijaenda. Naombe ni rasi kidogo.
Nini tena hii jamani?
Ayolo. Wazee wawili wa Kimasai John hapa. Utakuwa utampelekea nani hiyo utajua.
Sasa hii ya kiume ya kike hii?
Hii ni ya kiume.
Ya kiume.
Unakufanya.
Unanivalisha juu ya hii tu, hamna taabu.
Fai juu ya hiyo. Ngoja.
Angalia kirefu kisikutae. Mkono kwa wapi sasa?
Wewe angalia kuna wayo.
Bora ni baadaye basi. Au iweke hivi, iweke hivi. Inatupa taabu jamani.
We, yeah.
Eh?
We. Wewe white we.
Inabana.
Shika hivyo.
Basi wewe iweke kwanza, itoe hii. Ikae.
Hata kama imebana kaa naye kwanza.
Kama hii haitoshi, na ingine hapa.
Ikae hivi, ngoja. Hivi.
Haitoshi. Iko.
Acha atoe. Ya ira.
Shekhe, hii haitoshi, hii hapa ingine. Toa hiyo.
Ile mdogo arafaa mwingine hiyo hiyo.
Hii itavalishwa.
Ore enkopir enye meyieuni.
Toa kidogo.
Mee kidogo aikinchopoki taa orpayian.
Ina kana kidogo meroshi duo tung'ani pisha.
Sasa hii sawa hii.
Sawa. Rafiki yako yuko wapi afaile?
Basi imetoa.
Rafiki yako yuko wapi?
Wewe homo hiyo wewe analo.
Marina kop. Loing'ok kulo.
Kure analo. Ndio kilingine toki nimita kwa lolo wewe analo.
Ndio. Ndio hiyo.
Asante, asante.
Maako.
Analo.
Asante sana.
Maako.
Asante, asante.
Haya, barakallahu fikum.
Asante sana.
Naam.
Haya, muhadhara unaendelea jamani. Yaani automatically nimegeuka nimekuwa Masai. Kaeni sasa hapa.
Niongee Kimasai sasa. Sasa naongea Kimasai, Kiswahili naweka pembeni. Kaeni wote.
Ehe.
Watoto, mpatie wakina mama nafasi.
Hebu nizeni kina mama nafasi ya wote.
Ondoa watoto.
Nyie watoto sogeni, sogeni, sogeni.
Mwambie wapatie kina mama nafasi.
Ndugu zangu, kutokana na magharibi na karibia, mimi nitumie dakika 2 kujumuisha mada yangu, mambo manne ambayo kila Muislamu lazima ayajue. Tumeishi na moja tu. Jambo la kwanza, kila Muislamu ajitahidi aende madrasa, awe mkubwa awe mdogo, asome ili amjue Allah Mola wake muumba wake, na asome ili amjue mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na asome aijue dini yake ya Kiislamu au ya Uislamu kwa dalili. Baada ya kusema hayo, mimi nitauliza maswali, nitaacha hii jukwaa kuu tu hapa, nitauliza huku kushoto, nitauliza kule kina mama, anaijibu, nitatoa zawadi.
Tokeni hapo.
Kina mama na watoto, maswali katika dini. Nitajie manabii wawili kabla Mtume Muhammad, fulani alafu fulani kisha Muhammad. Nitajie swali, kama anaweza mwanamke, kama anaweza mwanaume, haina shida, atakutaja atataja. Nitajie manabii wawili kabla ya Mtume Muhammad, yani nabii fulani alafu nabii fulani alafu Mtume Muhammad. Mtoto nataka kujibu, njoo. Mtoto nataka kujibu. Manabii wawili kabla ya Mtume Muhammad, njoo. Ehe. Anasema Zakaria umechemsha. Amekosa. Njoo. Kasema Yahya na Isa. Manake swali alijapatiwa 100%. Manabii wawili kabla ya Mtume Muhammad.
Musa, Isa, Muhammad.
Musa, Isa. Mashallah. Ameanza nani katika hawa watatu?
Musa, Isa, Muhammad.
Musa alafu Isa alafu takbir.
Allahu Akbar.
Takbir. Ma Sheikh Abdul Latif, Sheikh Abdul Latif, nilikwambieni wamama bana hodari bana, nyinyi wanaume kazi kula miratu hapa, kazi si kitu gani?
Watoto basi sogeni nyuma basi. Sogeni nyuma, sogeni nyuma, sogeni nyuma.
Wamama oye! Ndugu Masawe, njoo uchague hii hapa hii, mpe hii. Deni ya Allah ni lazima ilipwe, deni ya Allah lazima ilipwe. Hapa wamama nilizungumzia, kuna kina wamama mwezi wa Ramadhani anapata dharura, hawezi kumaliza kufunga mwezi wote, alafu mwezi ukisha yale madeni yake siku 3, 5, 10, bye bye, anaacha, hafungi tena, halipi deni ya Allah. Safi sana, hiyo inafaa sana kina mama. Upande wa pili huku mashekhe huku nitajie mtume wa kwanza kabisa kutumwa na Allah. Njoo hapa ujibu wewe mwanaume, njoo hapa. Mtume wa kwanza kabisa kutumwa na Allah. Kasema Adam. Kasema Adam. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, inna auhaina ilaika dash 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 na nishatoa ghushi hapa Inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuhin. Mtume wa kwanza ndugu zangu, mtume ni nani? Ni Nuh alayhi salam, awwalu rasul. Njoo kijana, amenisomea hapa zawadi yako. Mtume wa kwanza kabisa ni Nuh.
Nitajie makhalifa wanne wa Mtume Muhammad. Makhalifa wanne wa Mtume Muhammad upande wa kina mama. Upande wa kina mama. Naam, makhalifa wanne Mtume Muhammad, wa kwanza Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali. Sawa, amewapatia, asema hakuwataja kwa ile kwa utaratibu, lakini amepatia. Mashaallah. Naomba aje kijana achukue. Watoto. Na sasa hivi sitaki watoto, nataka wale watu wazima waliokaa pale. Nitajie swala ambayo kama utachelewa kidogo basi itakubidi mpaka unamaliza kuswali umekaa atahiyatu mara nne. Swala gani? Nitajie swala ambayo ukichelewa kuingia msikitini basi ukimkuta imam kashaswali kabla yako labda rakaa moja, basi wewe ukiunga mpaka unamaliza unajikuta umekaa tahiyatu mara nne. Unakuja baba? Karibu. Njoo.
Swali jibu swali.
Nitajie swala ambayo ukichelewa ukamkuta imam ukamfuata ukaunga sala mpaka unamaliza utajikuta umeswali tahiyatu mara nne. Swala gani? Sogea hapo. Waambie.
Ni swala ya magharibi.
Swala ya maghrib hapa kapatia. Tueleze sasa kivipi tahiyatu nne inakuja? Eh? Jamani, mimi nawatajia. Utataja? Njoo. Nataka kujitahidi kutaja.
Ukamchelewa imamu katika rukuu ya mwisho. Ukishamchelewa katika rukuu ya mwisho, ina maana sasa we ukawa umeunga nao, utakwenda kusujudu ukiwa katika swala ya hewa, sijida ya hewa haiko kwenye swala. Wanakaa tahiyatu, wanamaliza, unanyanyuka we unaanza upya, una swali moja, una swali ya pili, unakaa tahiyatu, una swali tena, unakaa tahiyatu. Sasa unaunganisha mpaka zinakuja kufika zinakuwa nne.
Wewe wapi? Tanzania, Kenya? Msukuma eh? Au Mtanzania mwenzetu kajitahidi, lakini sala ni sala ya maghrib. Ukimkuta imam yuko rakaa ya ngapi? Rakaa ya pili katika tahiyat, unatakiwa ufunge sala Allahu Akbar ya kwanza, kisha useme Allahu Akbar ya pili ya kushuka chini. Imam atakuwa na rakaa mbili, wewe huna rakaa lakini una tahiyatu moja. Imam akinyanyuka anamalizia rakaa yake ya tatu ya maghrib, sawa? Rakaa ya tatu atakaa tena tahiyat ya mwisho ya kumaliza swala. Wewe utakaa naye tena, unajikuta una tahiyatu mbili rakaa moja. Na wewe imamu akishatoa salam unanyanyuka unaleta rakaa ya pili lazima tena ukae atahiyat. Una rakaa mbili atahiyat tatu, na rakaa ya mwisho ambayo na atahiyatu ya mwisho. Amejitahidi, tumpe tusimpe jamani? Haya bwana, umejitahidi bwana, umejitoa muhanga bwana.
Kama huyo bwana.
Na swali katika Qur'ani, nani anajua sura ya kwanza kabisa kuteremka katika Qur'ani na sura ya mwisho? Sura ya kwanza na sura ya mwisho. Sogea, sogea, sogea. Watoto leo wanaokoa wazazi wao. Sogea. Anaiweza aje hapa?
Moja tu, moja tu, moja we.
Aje haraka, kuja haraka.
Moja we.
Haya, nitajie sura ya kwanza.
Fatiha.
Kasema Fatiha, amekosa. Sura ya kwanza, huyu mtoto mwingine kavaa kilemba we,
Iqra.
Anasema Iqra. Na sura ya mwisho
Suratul Nas. Nas.
Suratu Nas, qul a'udhu birabbin nas.
Ndio.
Hapa amekosa. Kina mama kule sura ya kwanza. Haya, sura ya mwisho taja, ya kwanza shatajwa.
Sisemi aya ya mwisho, aya ya mwisho kuna khilaf baina ya maulama. Yani mimi nasema sura ya mwisho, sio aya ya mwisho. Aya ya mwisho maulama wameikhtilafiana aya ya mwisho, lakini sura ya mwisho sura gani? Idha jaa nasrullahi wal fathu. Masha Allah. Kina mama wanapiga bao wanaume bana, mpekee mama. Nina swali katika Qur'ani tukufu. Kina mama, swali nauliza nyinyi. Wanazi'ati naz'an au nuz'an? Narudia tena. Usahihi uko vipi? Wanazi'ati naz'a au wanazi'ati nuz'a. Usahihi uko wapi? Mike ende huko, sio kila wakati najibu yule yule. Yule unaweza usije ukashangaa kama ustadha yule. Peleka huko mike. Haya, wanazi'ati naz'an au nuz'an? Naz'an. Kwa fatha. Peleka kwa mwingine hapo.
Nyie watoto bwana, mbona msiki? Sogeeni.
Peleka kwa mwingine.
Sogeeni nyuma.
Wanazi'ati naz'an au nuz'an? Nuz'an. Kina mama leo mmechemsha. Nataka nipeleke kwa wazee, nataka wazee. Anakuja mmoja. Haya, huyo bwana kaja.
Wanaziati gharqa.
Takbir.
Allahu akbar.
Jamani, kina baba amesema sisi kuonewa na kina mama haiwezekani. Hii swali ni very technical question. Mtu ukimwambia naz'an nuz'an, akili yake gharqan inaondoka, akili yake anacheza kwenye na au nu, kumbe yote feki. Nataka Sheikh Abdul Latif hapa aje aulize swali, anaijibu nampa CD mbili, muda umeenda. Alafu nitamuita na Sheikh Abdul Latif mwingine naye atauliza. Nataka safari hii mpaka Masai aulizwe, akiweza kupatia basi itakuwa kheri kubwa. Sheikh, swali lolote lakini nyepesi nyepesi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nani najua sura ambaye kila aya yake inapatikana jina la Mwenyezi Mungu Allah?
Sura ambayo kila aya yake kuna jina la Allah. Ajibu huyo eh? Ushapata CD? Wewe subiri kwanza, wasema unaweza kuchukua CD zote wewe. Ambaye hajapata CD aje hapa. Tutajie sura hiyo.
Qad samia Allah.
Anasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Sheikh haja tuambie amepata amekosa.
Amepata.
Amepata, mashaallah, takbir. Bado Sheikh Abdul Latif mwingine hapa, kadhi wetu. Haya, kamatia Yusuf. Sheikh Yusuf njoo ulize swali hapa.
Swali langu ni kwa watu wote.
Naam.
Mwalimu ameinua mkono kwa class.
Naam.
Amesema swala za faradhi zina rakaa ngapi? Mwanafunzi mmoja akasema 11, mwingine akasema 15, mwingine akasema 17. Nani alipata? Nani alikosa?
Yaani anasema hivi, sala zote tukichanganya jumla tunapata raka ngapi? 11 au 15 au 17, sala zote.
17.
Anasema 17 mtoto. Sheikh mjoo tuambie kapata kakosa.
Amenoa.
Sheikh anasema amenoa, mie mbongo kunoa kidogo hapa nimechemka. Kunoa kimasai au?
Kosa.
Anasema amekosa. Sheikh anasema amenoa, amekosa. Manake Sheikh anaitoa swali ndio anaijibu kwamba ni sawa au si sawa. Wewe jamani, tunahesabu tu alfajiri ngapi, dhuhuri ngapi, asri ngapi, jumlisha yote. Naam. Sheikh anasema 11. 11 anasema huyu.
La.
Anasema amenoa. Huyu anakuja anasema 15, amenoa pia anasema.
Amenoa.
Watoto rudi nyuma.
Haya, akaja mwingine kasema 14, anasema amenoa.
Amenoa.
Yaani tunaswali kila siku tunashindwa kujua rakaa sala zote. Hebu sogea, hebu subirini kwanza. Kina mama kule
Tuwe basi na nyuma.
17,
Amenoa.
Tu basi nyuma kidogo. Bwana
Sheikh anasema umenoa.
Wote wamekosa.
Sheikh ame
Wote wamekosa.
Wote wamekosa.
Amenoa.
kidogo sio na ustaarabu.
Anyi sogeni.
Sogeni basi kidogo. Hai basi sogeni.
Eh? Sheikh anasema sala ni 5.
Yote ni sahihi. 15 للمسافر، 11 للمسافر، 15 يوم الجمعة، و17 للأيام الباقية. هذا هو الجواب.
Sheikh anasema majibu yote sahihi. Sheikh, subiri kidogo usiondoke. Sheikh anasema majibu yote sahihi. 11 sahihi. Kivipi?
Na wakati akiwa msafiri
Akiwa msafiri anaswali fajri 2, sawa? Dhuhuri anaswali ngapi? 2, 4. Asri ngapi? 2, jumla 6, sawa? Maghrib 3 ngapi? 9, na isha 2 ngapi?
11
11. 11 kwa msafiri. Akasema 15 pia inaswihi.
يوم الجمعة
Yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa, 2 fajr, 2 Jumaa, 4 4 al-asr, 8, 3 maghrib, 11 na 4 isha.
Sogeni jamani. Sogeni nyuma bwana. Sogea nyuma.
Ngapi?
15.
Sogeni nyuma.
15.
Sogea nyuma toka hapo.
Kapatia 17.
17 صلوات المفروضة الخمسة.
17 kwa mtu ambaye sio msafiri na hayuko kwenye Ijumaa kama hivi leo. Ukiswali 2 fajr, 4 dhuhur, 6, 4 al-asr, 10, 3 maghrib, 13 na 4 isha, 17. Kwa hiyo Sheikh ameuliza swali manake la mtego sana. Ilitakiwa useme zote zimethibiti kisha uje kufafanua. Barakallahu fiki.
جزاك الله خير.
Asante. Mimi nafikiri muda wa magharibi umeingia na insha Allah kesho. Sasa mwenyeji wetu ameondoka. Yuko wapi shekhe? Njoo tuambie kesho muhadhara wapi? Hapa hapa Tanzania au Kenya, na mida saa ngapi? Kwa sababu bado tupo mpaka kesho na bado tutaelezana. Wamekuja mashekhe kutoka mbali. Kadhi hapa ametokea huko mpakani huko Kenya na nchi gani si huko, kaja kwa ajili ya hili. Lakini tungefurahi pia tukakaa na Wamasai peke yao kesho, tukae na Wamasai Waislamu na hata kama sio Waislamu, tuongee nao mambo ya dini insha Allah. Tuko tayari insha Allah? Mwanangu, nataka kesho niletee Wamasai.
Ai.
Asante sana. Jazakumullahu khairan.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.